Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tessy Chocolate na yeye uzuri wake anaona na mila zetu za Kiafrika Afrika, mahali yetu design kama haiendani na yeye.
Haviendani. Haiendani kabisa na yeye.
Hizi filter zinawachanganya.
Ba. Unajua mtu kujikubali mimi ni mzuri ni vibaya sana. Yaani kama ujikubali kwamba wewe mimi ni mzuri, sio vizuri. Inabidi kidogo ujione mtu wa kawaida. Ukijiona mimi ni mzuri, watu wanakuchukia, watu wanakukubali. Lakini ni mzuri, lakini sasa fanyeje?
Sasa kuna ujumbe hapa ambao Tessy Chocolate bwana ameweza kuandika na kweli umechanganya watu wengi sana. Unafahamu kwamba Tessy Chocolate alikuwa katika mahusiano na wakapata mtoto kabisa na Aslay, au sio?
Yeah, na Aslay, okay.
Lakini sasa hivi ameachana.
Washapiga na chini.
Maana sasa hivi yupo single. Sasa inavyoonekana ni kwamba kuna mwanaume ambaye huenda anataka kumuoa au huenda yupo katika mpango huo au huenda hajampata lakini anafikiria au alishagawahi kwenda kwao na kutaka kumuoa.
Okay. Au ashaikuja. Okay.
Sasa anasema kwamba ameposti hiyo picha tu, alafu akasema kwamba alafu mtu anakuja kwetu kuacha ng'ombe ananichukua mimi.
Okay.
Da, nikiwaza nakosa raha kabisa. Yaani anajiangalia yeye alivyo mzuri, kwamba yani yeye mimi nilivyo mzuri, mrembo mzuri hivi, mweupe, rangi kama chocolate kama anavyojiita kweli Tessy Chocolate, alafu mtu anakuja kwetu anaacha ng'ombe
Alivyo mzuri, nilivyo mrembo hivi. Alafu nakuja mtu. Alafu anakuja raia. Anaswaga ng'ombe nyingi. Anakuja na mfi.
na pombe za kienyeji.
Kwamba alafu kwamba yani wewe unafanana na ng'ombe. Sasa inabidi ni ng'ombe chukueni zapo ng'ombe, nichukue ng'ombe nyingine.
Yaani inawezekana kwamba ng'ombe ni za thamani kwa wazazi wako kuliko wewe.
Kuliko yeye. Sasa utafanyeje?
Anasema kwamba mimi nilivyo mzuri hivi, mtu anakuja kwetu kuacha ng'ombe ananichukua mimi. Da, nikiwaza nakosa raha kabisa.
Naishwa
Wacha nitafute hela nyingi sana.
nipambane mwenyewe.
Anasema kwamba tajiri T Tessy Chocolate.
Kwa maana yake si wanawake wataacha kuolewa sasa kama ni hali hiyo. Kama anaweza kufikiria kwamba mimi nilivyo mzuri hivi, unaanza kusema kwamba mimi niolewe kwa ng'ombe kweli?
Sasa kama mtu ukijiona mzuri tu unaanza kukataa ng'ombe.
Yaani mtu abadilishwe, nibadilishwe mimi nyumbani waletwe ng'ombe nichukuliwe mimi. Kwa maana yake kuolewa madada sasa hivi itakuwa ni changamoto. Yaani wanavimba. Yaani wanajiona kama mimi siwezi kuolewa. Acha nitafute hela mimi mwenyewe. Jamani, sasa kwetu tutaoa kweli hii miaka inayoenda kweli inabidi tuoe mapema ndugu yangu kabla haijafika 21.
Kweli?
Kwa sababu kama mtu anaweza kukataa sasa hivi mimi siwezi nikaolewa ng'ombe zikaletwa nyumbani nikabadilishwa na ng'ombe.
Unajua sasa hivi kwanza mwanaume kutoa ng'ombe ni kasheshe.
Siku hizi hawatoi kwanza ng'ombe.
Sasa hivi yani hata hela hizi, yani ng'ombe zina thamani.
Ishabaki ina thamani sana. Zina thamani
Sasa hivi watu wanaolewa kwa 200,000, 300,000.
400,000 mtu amejitahidi sana. Lakini hao mastaa wetu ndugu yangu atakwambia hata milioni 10 sio kina Diva B moja, B moja, B. La Diva na yeye mabegi kabisa yale. Unajua ni mabegi ya ku B B. Hapana. B unatoa unapeleka kwamba mimi mwanamke nimempenda, hii hapa B wazee. Mahali B.
Mimi kuna karembo hivi ni mimi ndo nilikaonaga kametolewa mahali kubwa.
Shingapi?
Karembo hatari.
Okay.
Milioni 1.5. Moja na nusu.
Milioni 1.5.
Milioni 1. Karembo hatari.
Lakini mtu akwambia eti ng'ombe.
Kamesoma mpaka master huko chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Lakini anaitoa milioni? Anatoa milioni 1 na wanapokea wazazi.
Milioni 1.5.
Sasa leo hii mtu ng'ombe, mtu anakuja na ng'ombe karibia hata 20 za miguu minne na mapembe.
Huyu anakataa ng'ombe. Miguu minne na mapembe.
Alafu nakataa. Ni wanawake mmetuchukuaje sisi?
Sema eti kwa vile tu ni mzuri.
Eti wewe ni mzuri. Eti akijiangalia mimi alafu mtu anakuja kuleta ng'ombe nyumbani kirahisi nikubali. Jamani, kwa unataka nini? Hii madada mnatupelekaje madada jamani eh? Sio vizuri.
Sio vizuri. Huyu anasema kwamba eti wanakubadilisha wewe na ng'ombe. Jamani, mtoto mzuri hivi usikubali kabisa. Wanamjaza kichwa hao.
Wanamjaza hao.
Watakosa mwanaume.
Utabaki hivyo hivyo na sila ameshakula kona na unabaki na mtoto wako. Sasa huyu kama wanakubadilisha eti ng'ombe, wanakubadilisha na ng'ombe, ile ni mahali ile.
Huyu hapa anasema kwamba mbona ng'ombe umejipandisha hivyo? Ndio. Anasema kwamba mbona ng'ombe umejipandisha hivyo? Wewe unaachiwa mimba tu.
Alafu mtu anatembea.
Alafu mtu anachapa anachukuliwa.
Aslay.
Yaani unapigwa mimba, mtu anakuchukua. Wazazi nenda sasa ukaolewe sasa.
Nenda, yaani wewe mwisho umebeba mimba nyumbani, aibu hizi. Tembea kabisa huko.
Nenda kwa mume wako huko.
Ng'ombe inakuwa inasema, zile ng'ombe ulikuwa unasema mimi ng'ombe unakuwa umezikosa.
Tessy Chocolate akasema kwambia apia dida, apia. Tessy Chocolate anasema apia.
Kama mimi kama
Yaani mimi nipewe mimba tu niondoke.
afu nijipee kwa mshikaji.
Kwa asili ya toa mahali.
Si ndo hapo sasa ndugu yangu.
Ni mimba.
Mimba tu hapo.
Mpaka si yuko hapo na katoto.
Anasema kwamba si kama ulivyoachiwa mwanzo jamani, au umesahau Tessy Chocolate?
Mimba ya kwanza hiyo.
Si ni kama ulivyoachiwa mimba ukamfuata.
Ukamfuata kwa mshikaji, mshikaji akawa na kidogo anafanya matumizi. Na mwisho wa siku tena akapita hivi, si ulipita wewe, si yeye, hatujui.
Kuna sasa kwamba mwanangu ng'ombe nitapokea. Tessy Chocolate akaja akaweka vimoja fulani vya kucheka. Kwa sababu kwamba Aslay alitoa hata kuku kweli.
Hata njiwa bora kuku.
Unajua hawa dada hawa Wanajisahau.
Wanajisahau. Ndio maana kwa mtu ashaye kusema wanawake ni vichwa vya kuku, wanawahi kusahau sana. Kichwa cha kuku kabisa. Anawahi kusahau kujeka hivi naandika hii caption lakini watu hata comment hivi hata nikumbushia. Mpaka na mtoto sasa hivi, je, huyu jamaa alitoa chochote? Hata mbuzi? Hata kilo ya nyama alileta.
Sasa kwamba kwa hiyo unataka mwanaume wako aache nini na ulishaga pigwa goli moja.
Katulia.
Na bado amezaa. Unajua mastaa bana unachanganyikiwa kabisa.
Wanajisahau ndugu yangu.
Mtu ana mtoto, kuna watoto wabichi.
Kuna mtoto hajazaa, yuko mbichi kabisa, anatafuta na akamwambia nimeshakutana na wanaume tu 15 tu, nahitaji kuolewa. So 15 sema yeye fresh ni tatizo. Kwa sababu kuna wengine ndugu yangu anaenda paka ushakutana na wanaume wangapi? Labda wewe utakuwa 56. Sasa unaweza kukimbia. Kuna wengine mimi watatu tu, mimi mmoja au kidogo ndo tunaoa sisi. Sasa umeshaga bahatika na kupata mtoto alafu bado unataka ng'ombe.
Kupata mtoto. Manake na mtu ukipata mtoto manake wewe mapenzi ushagafanya sana.
Sana. No. Sana. Unajua hao mastai kwambia mimi nishatembea na wanaume 100, usishangae. Kawaida kabisa. Yaani ndugu yangu, hawa masaa tuone hivi hivi. Kwa hiyo idadi ya unajua kuna wale ndio maana mimi hata nikiwa kwenye mahusiano huwa sipendi kuuliza hilo swali la kwamba ushatembea na wanaume wangapi. Huwa nakaa naye lakini sitaki hilo swali lipite kushoto kabisa. Lakini ule siku wewe umeshatembea na wanawake wangapi? Nakwambia wewe ni watatu. Mimi najua mwanamke ukimwingia kwa ndani ushatembea na wanaume wangapi? Kwa haraka haraka ni Niambie ukweli kabisa.
Niambie tu kweli. Usiogope.
Usiogope, mimi nakupenda. Ni 94. Unajua hapo lazima ukate moto. 94. Unaanza kulia. Kwa kina hao ndo mali inakuwa inapungua. Nilikuwa nataka nikoe kwa mali kubwa. Sasa unaniambia kama sikosei 94, 97 hivi. Ndugu utakuwa na moto. Yaani kwanza hamu inaisha, unaanza kuwaza sasa 94, jasho na kupanda, joto inakuwa nyuzi 80 baada ya 37.
Kwa sasa kwamba mawazo potofu hayo Tessy Chocolate. Kuna sasa kuna Tessy lakini kwa sasa kwamba na anayekuja anaacha ng'ombe, ujue wewe ni ng'ombe. Ndio maana amebadilishana na wazazi wako. Kwa sasa kwamba una wowowo zuri we mdada. Kwa sasa kwamba we dada, Mungu akuweke sana, maana sio kwa kukupenda huku jamani. Kwa sasa kwamba sasa unataka wakutafune alafu ndio urudi nyumbani. Kwa sasa kwamba eti ng'ombe, mbona wataja kitu cha bei mno? Mimi nakupa penzi tu na wasepa kwetu. Mwingine anajikubali.
Anajikubali kwamba Kwa maana yake wewe unaomba ng'ombe nyingi hivyo, kitu cha gharama hivyo.
Fundi wa mapenzi.
Wewe ndio unacheza tu mahaba mazito afu unahama kweli.
Hasa kwamba tutafute pesa kiasi gani, hata uwe na pesa kama Dangote, swala la kubadilishwa na ng'ombe lipo pale pale.
Kweli.
Sasa kwamba unataka vya konyanga, vya kuchinja huwezi.
Unataka vya kunyonga.
Okay, anasema kwamba unataka vya kunyonga, vya kuchinja uwezi. Mkumbuke Mungu wako. Ndoa muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hujui kama ndoa ni ibada. Kwa sababu kwamba jamani, katika wadada warembo mastaa, Tessy Chocolate ni best one for me. Kwa sababu kwamba na nyongeza ya kambuzi hivi, Tessy Chocolate sitakuwa fine, eh? Kuna sasa kwamba sasa lini hata hao ng'ombe utaachiwa kama wa kwanza, kwamba kama kwanza unatuta Kwa sababu kwamba neno la acha nitafute hela mnalipenda mno, ila utafutaji wenu sasa haufanani na hilo neno.
Acha nitafute hela.
Kuna sasa kwamba sasa ndo atakuwa amefanya nini? Maana ni sawa na kusema mtu aende na sukari dukani halafu akabadilishane na sukari ya dukani na yeye aiache. Anasema kwamba ile aliyoenda nayo na aichukue ile ya dukani, si bora abaki na ng'ombe wake tu aliyomzoea. Kwa sababu kwamba kwa huku kwetu labda wewe uje na mdogo wako wa hivyo hivyo Ndo tuwape ng'ombe.